Sio muhimu sana ushindi wa magoli mengi, kwa sababu sisi tunachoangalia kwa sasa ni pointi ambazo tunazipata kila kukicha. Kwa hiyo haya magoli ni kama vikiburudisho tu kwetu, lakini kikubwa ni hizo alama tatu ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu Yanga tunataka alama tatu. Ukiangalia kwenye ligi hatuna mpinzani wa kufungana naye pointi. Ukiangalia wote wapinzani ambao wapo ni wanaogombania ubingwa ni wadhaifu kwa Yanga. Ukiangalia timu kama Azam imetoka kula goli 4 kwa Yanga. Ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu na magoli 8 mfululizo. Sasa unaona hatuna mpinzani wa moja kwa moja kwamba anaweza katu challenge tukalingana point kwenye ligi tukaenda kushindana kwa magoli. Ilikuwa zamani sana. Kwa sasa hatuna mpinzani wa aina hiyo. Labda tu wachezaji wetu kwa kujiwekea CV zao fresh na kujiwekea namba nzuri kwenye ligi, hayo magoli tunahitaji kweli kweli. Na bahati yao hawa Pamba tumewafunga goli chache kwa sababu Aziz Ki hajakubali agizo nililowapa, hajakubali ombi langu ambalo mimi niliwaomba Chama na Aziz Ki, hawajakubali na Dube mwenyewe.
Weke bleach.
Chama, Dube, Baleke, Azizi, hata Clement Mzize waweke bleach kichwani waweze kuscore magoli mengi. Unajua mchezaji akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Wachezaji wenzie Azizi wamemzoea kumuona ana bleach. Kwa hiyo anakuwa rahisi kuonekana, lakini kwa hivi ataupoteza MVP. Kwa hiyo mimi sitaki Azizi apoteze MVP ili aurudishe.
Kwani bleach ndio inacheza?
Mimi nakwambia Aziz Ki akiweka bleach anakuwa hatari kuliko kwa sasa hivi anavyocheza.
Wewe.
Sasa hivi ni hatari, lakini anakabwa mpaka na watoto kwa sababu hawamuogopi.
Wewe.
Lakini akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Hizi salamu nazirudisha tena kwa mara nyingine kwa Aziz Ki, Dube, Baleke na Chama. Waweke bleach, tunautaka MVP vile vile, hatutaki kupoteza. Kwa hiyo tumeanza ligi tokea muda, lakini leo tumerudi kama watu walivyotuzoea.
Kwa hiyo wananchi ndio mmeanza ligi leo.
Watu wanataka tufanye hivi. Kwa hiyo kama wanataka tufanye hivi tutafunga, lakini hatuwezi kufanya kama wanavyotaka watu. Tutafanya kwa misingi yetu. Siku tukiamua kupiga nyingi tutapiga. Na nawaambia siku Dube akiweka bleach, siku Azizi akiweka bleach, siku Chama akiweka bleach, kuna watu watakuja kula 10. Kwa sababu hii timu inakuwa inatembea, timu inakuwa nyepesi, inakuwa imekaa mahali pake.
Kituo kinachofuata ni dabi, unasema?
Sisi dabi hatuhitaji sana, kwa sababu dabi sisi tunachukulia kama mchezo mwingine. Umeona, yani hiyo dabi kama Pamba tu. Tena Pamba yuko vizuri kuliko hiyo dabi. Kwa sababu hatuiogopi timu, kila siku timu inajipanga.
Kuliko Simba.
Wakicheza na Tabora ambao wako pungufu, wakicheza na Fountain Gate ambao wamezuilia wachezaji, wanasema wamepata muunganiko. Tatizo linakuja tukicheza nao, tukiwafunua wanaweza kusema timu haina muunganiko. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wakina Kisugu, wakina Mzalamo, wakina Pasi Milioni, watuambie mapema timu yao kama imekamilika au haijakamilika. Sio siku tunakuja kuwadondoshea nondo za moto wanaanza kusema timu haina muunganiko. Sasa hivi ule kocha wao sasa hivi anasema mzuri, timu ina muunganiko, huwa anamsifia kwa mapenati ya kumpa apige kila siku. Sisi hatuogopi namba za mchezaji wao hata mmoja, na nawaambia kiungo chao kibovu, mabeki ndo hawana kabisa. Fondo siku hiyo ataumwa, hawezi kucheza dabi Fondo. Nipo hapa mimi nawaambia.
Bora tukutane dabi.
Poa poa.
Tano kila goli. Mwambieni tukutane tarehe 19 na kwenda kumnyoa mpaka pua mimi.
Wanasema wamewafunga mengi kwa sababu walikuwa pungufu.
Unasemaje? Unajua hawa Pamba Jiji walikuwa wanatumia nguvu kama, unajua wafuga punda. Sasa walikuwa wanatumia nguvu kama wanakamua maziwa ya ng'ombe. Unajua wachunga ng'ombe ikifika jioni wanakamua maziwa ya ng'ombe. Sasa unajua wanaotumia nguvu ni polisi peke yao. Wanakwambia tii sheria bila shuruti. Kwenye mpira miguu hauna tabia ya kutumia nguvu. Ukitumia nguvu basi kadi zinauzika. Kwa hata mtoto wa Mudi tarehe 19 akija kama punda naye anapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo tuambie wa Pamba Jiji, hivi kitimu hiki ambao ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi unaona ni marehemu aliojifia. Unaona yani ni kichwa cha mwendawazimu kwenye ligi kuu. Unaona kimebeba timu zote za kwenye ligi kuu. Yani haka sasa hivi kule chini kananing'inia kama embe. Mwisho wa siku kanataka kama marehemu aka kalojifia kanataka kuja kupiga chafya kwenye chumba hiki. Sasa hiki chumba cha operation ukiingia tu upigi chafya na kupeleka moja kwa moja mochwari.
Kwa zile nyingi mmeanza leo.
Sasa zile nne zile hizi ni salamu kuelekea tarehe 19. Waambieni vidume walikuwa wanasema tunapiga moja moja, sasa tumemaliza goli moja moja, sasa hivi nne. Hizi nne ni siku ya tarehe ngapi? Tarehe 19. Mwambieni sasa hivi ligi tumesimama, calm down. Hizo nne hizo kwamba kuna jitu linaenda kuliua mimi kwa Mkapa, sijui wapi itakuja kwa Mkapa, sijui Machinga Kope, popote. Yani hata Zanzibar tunaona mechi na shoga yake walihamia. Walienda kupiana na shoga yake point kule Zanzibar kule. Mtu na shoga Yake mfunga madishi. Wewe walienda sasa, unaona pale sasa, alafu nyewe na nyewe hizi pamba zinifunge mimi, pamba zinifunge mimi, pamba hizi mimi zinifunge mimi. Kaingia. Kwa hiyo tuambie hili toto wapitaji, ukikatiza tu tunakudunda. Kwa hiyo tuambie wale wote, wale mashabiki wa mchongo, waambieni Pamba Jiji walikuja na malori, mliona wanaposombwa na matrekta hapa. Sasa waambieni matrekta na asubiri kule, waambieni tena hao mashabiki wa mihemko. Alafu hawa sio Pamba, hawa ni watoto wa Mudi hawa. Hawa ni watoto wa Mudi. Mimi na Pamba hana mashabiki watoto wa Mudi hawa. Mimi nimekwambia hawa watoto wa Mudi hawa. Sasa watoto wa Mudi wamepewa 2000 mbili. Mwisho wa siku anakuja kuiunga timu yenyewe, ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi haitii hata mvuto. Wewe kichwa cha mwendawazimu kinabeba timu zote za kwenye ligi kuu. Kinaning'inia kama embe, kipo mabonde kuinama kule. Alafu kinatoka Mwanza kule kinasema kinakuja kunifunga mimi. Sasa tuambie, tunatangaza vita kwa watoto wa Mudi. Mwambieni sasa tarehe 19 na kidume mimi naingia mafichoni. Ni timu ya taifa inaipisha tarehe 10, tarehe 10 timu ya taifa inacheza, tarehe 15 timu inacheza. Sasa tarehe 19 nikija kuchomoka kwa mapolini huko, ninapanga na Sonzo mtoto wa Mudi huyu ambaye tumeona hata KMC alimpa milioni ngapi? Milioni 200 hapa. Musa tuko tukamdufua. Leo tena katangaza kwa Pamba Jiji ambao ni marehemu anayetaka kupiga chapa lakini kaingia kwenye operation. Anakwambia kila goli milioni 5. Alafu anakwambia mchezaji atakayekwenda kushinda goli la nini? La ushindi milioni 1 anapewa. Sasa mwambieni Pamba Jiji, hii ndio ligi kuu. Alikotoka mabonde kuinama akaja kwenye ligi kuu. Wewe kama wazungu anasema tunamwambia kila la heri kwenye michezo inayofuata huko. Kwa hiyo mwambie nimempelekea moto wa pira kifurufumbi. Mwambieni namfuata kule kule Mwanza na kwenda kumpelekea pira kifurufumbi kule kule nyumbani kwake. Hii ndio Yanga bwana. Hiyo ndio pira uinome, pira uyangasure, pira kifurufumbi, pira baba mkanye mwanao. Hatutaki mazoea na watoto sisi.
Na tuko tushawagundua, na tuko tushawagundua.
Waambieni watoto wa Mudi tukutane tarehe 19.
Hiyo wewe pigia mstari kwa sababu nadhani mnafahamu hata Yanga ya msimu uliopita kuna mechi karibia 11 tulishinda magoli wastani wa goli moja, 1-0 hadi 2-1, lakini wastani wa goli moja mechi 11, lakini Yanga tukachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga hiyo tukachukua ubingwa wa FA, Yanga hiyo tukatoa mfungaji bora, tukatoa mchezaji bora, pia tukatoa golikipa bora na tukatoa pia kocha bora kwenye Yanga hii. Sasa kutokana na zile goli moja moja ambazo wengi walikuwa wanazungumza, sisi tulikuwa tunasubiria kwa sababu tuna shughuli maalum mechi inayofuata baada ya hii. Leo tunaanza ni kodi imekuja, mechi ijayo tunakuja kuendeleza pale tulipoishia leo.
Matokeo kama haya yanapa nguvu kiasi gani nyie kama mashabiki wa Young Africans? Maana yake mmeshinda 1-1, leo mmeshinda goli 4.
Sisi sasa hivi unajua tunapozungumzia Yanga sasa hivi, Yanga sasa hivi usifananishe na timu za hapa Tanzania za kusema kushindana nao. Yanga tunapohitaji matokeo lazima tupate. Kikubwa mwalimu anaangalia pointi 3 na tulikuwa tunazipata, lakini kwa sasa hivi tuna focus zaidi kwenye mechi za klabu bingwa. Kule ndo ambako tunapambana ili tuweze kuleta kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza hapa ndani ya ardhi ya Tanzania. Mechi ijayo tunacheza na mtani wetu, ambapo hiyo mechi leo tumeweka kama kodi tu. Nadhani mnakumbuka mechi iliyopita msimu ulioisha.
Daudi,
Naam.
unakosea unaposema mtani wetu. Tunacheza na mai wetu.
Mayowe tunajua tunataka tupididi safari ile.
Mfanyaje?
Safari tunataka kupididi. Yaani sisi Yanga safari tunataka kupididi. Tunaenda kumpididi mtu mechi inayofuata ya tarehe 19.
Ya tarehe 19.
Lakini
Wenyewe wanajua Ateba ni mchezaji wa sasa yule Ateba
kocha Pamba Jiji anasema mmewafunga 7 kwa upungufu.
apungufu inategemea
Nini?
Kwa upungufu. Ndio maana mmewafunga magoli mengi kocha wa Pamba
hata wao unasikia, sio
Hebu
Jiji.
huyo tu.
arudie hilo swali kwanza.
Huyo anayesema hivyo yeye ni nadhani ni shabiki wa upande wa pili. Muulize yeye wakati umemfunga alikuwa pungufu.
Kocha wa Pamba.
Hana cha kujitetea.
Watu wanasema mmekutana na Pamba ambayo mchekea
Mwenyewe umeona mpira, tumewachia mpira mkubwa.
Wewe ukitaka kujua Pamba ni mchekea au ni bora au sio bora, waulize Azam FC hapa.
kama mtelezo hivi.
Azam walidraw hapa.
Na uwizi ukafanyika. Lakini niwaambie tunahakikisha hii Yanga kwa kuilinganisha na vilabu vingine vya Tanzania hapa ni kukosea heshima mpira wa miguu. Lakini yote kwa yote tumepata ushindi wa goli 4. Mwisho wa siku tuna focus na kile kinachofuata, kwa sababu Yanga wana tabia moja, wakikufunga 3 mechi ijayo na kufunga 4, wakikufunga 4 mechi ijayo na kufunga 5. Kwa hiyo hiyo kodi ambayo ipo hapa, Simba waendelee kuandaa jinsi ya kupunguza magoli.
Leo Gamondi alikuwa bora sehemu gani? Maanake ukiangalia mechi zilizopita kama ameingia kwenye mfumo hivyo, baadhi ya makocha anapata goli 1-1, ile leo kapata goli 4. Alikuwa bora sehemu gani ya kiwanja?
Gamondi ni bora mechi zote, sana sana ni football ina siri nyingi sana, kwa sababu leo msimu uliopita tumepata ushindi kila timu goli 5 5, 4, 3. Kwa hiyo of course unavomtangazia labda tufanye kama KMC. KMC unamwambia na kufunga 6 na kufunga, lazima na waje wapambane. Ni watu wa kiume kama sisi, tunacheza wachezaji 11 kama sisi. Lakini mwisho wa siku sisi shida yetu ni pointi 3 tu. Kwa ligi inavyoenda sasa hivi nimeona kuna baadhi ya vilabu vinapatwa patwa, umeshanielewa? Lakini mwisho wa siku tuwaombe tu Tuendelee, mwisho wa siku Yanga anakwenda kutangazwa bingwa.
Lakini kocha wenu pia leo ameonekana kufanya mabadiliko karibia kila eneo ukimwacha Sure Boy. Inawezekana
Si mazoezi. Mazoezi kuelekea mechi inayokuja, tumekwambia tunataka kupididi.
Sio kwamba labda kuna sehemu ambayo ameona kuna kitu anakitafuta ambacho nyinyi mmekiona ambao mlikuwa mnaangalia kutoka nje
Ni tunakitafuta kwa ajili kuna vivulana vinaongeongea sana, sasa tunataka tupididi tarehe 19 mechi ijayo.
na
Tujaze hapo kwenye performance ya Sure Boy leo kapata nafasi kaonesha.
Babu Kaju.
Babu Kajo nadhani kila mtu anajua uwezo wa Babu Kajo. Ni kiungo ambaye Tanzania Taifa Stars anategemewa kwenye klabu yetu ya Yanga.
Na Azam walipigana kumbakisha.
Na Azam pia, na Azam walipambana kumbakisha akashindwa. Simba wamepambana kumsajili msimu ulioisha pale katikati pale wakati mkataba wake unamalizikia kufika ukingoni, wakashindwa, akabaki Jangwani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunapozungumza.